Kubali kulipa gharama. Utukuzwe uliyekubali kubeba manyonge na uchafu wetu. Utukuzwe uliyekubali kununua kila lugha na kila kabila na kila taifa na kila jamaa. Utukuzwe wewe peke yako uliyelinunua taifa la Tanzania na Watanzania na kabila zake. Utukuzwe Baba unayetujua na unayetuwazia mema. Utukuzwe. Karibu Roho Mtakatifu, sema nasi kwa lugha nyepesi. Tufunike kwa nguvu zako, tufunike kwa wingu lako, tufunike kwa hekima yako. Sema na kila nafsi ambayo umeipa neema kuwepo katika nyua zako. Baba, tukuja hapa kutalii, tumekuja kukutana na wewe. Mungu, nisionekane hata punje, ukaonekane wewe peke yako. Mungu mtakatifu, kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya kwako Mungu, tunatisha na kuangusha kila ngome zilizoachiliwa, hayo mawazo potofu, roho za udanganyifu ambazo zinaachiliwa ili kuharibu ibada kwenye mioyo ya watu, tunapangua kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya uzito iliyoshikilia mioyo ya watu, imeshikilia anga, imeshikilia ardhi, tunaiapisha kwa jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia neema yako juu ya kila mmoja mmoja, e Bwana, akakutana na mkono wako, akakutana na hekima yako, akakutana na kitu cha kumsaidia katika maisha yake. Na zaidi ya yote, e Bwana, ukaonekane katika utukufu wako, ukaonekane katika wingu lako, ukaonekane wewe peke yako, utukuzwe. Kila mmoja akasema, hakika nimemwona Bwana, kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako. Nitumie kama chombo chako tu, e Bwana, ili watakatifu wako hawa, maana umesema walioko duniani ndio walio bora, wakapata kupata neema ya kuwasaidia. Wewe umesema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunayo Bwana, tunayo hayo mahitaji, maana hatujitoshelezi sisi wenyewe pasipo ile neema yako, hatutoshi sisi wenyewe pasipo ile damu ya agano. Na sio Bwana, tumeipandia madhabahu yako takatifu, tumekikaribia kiti chako cha neema. Tunaomba utukufu wako utufunike, tunaomba nguvu zako zitufunike, tunaomba hekima yako itufunike, tunaomba maarifa yako ya kimbingu yakatuatamie sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Asante kwa kutukusanya tena kwa kadri ulivyotaka wewe, maana wako wengi ambao wangekuwepo hapa, lakini sisi ni akina nani, e Bwana, ukatupa kibali na tuwepo nyumbani mwako. Sifa na utukufu ni za kwako Baba, tuhudumie kwa jinsi ulivyotaka, sawa sawa na sheria yako. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wote tumpigie Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Ni Jumapili, ametupeleka wiki nzima na leo ametualika tena katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumepewa somo linalosema Yerusalemu, Yesu anayaendea mateso. Nitasoma mstari wa mahubiri tuliopewa, lakini sitakaa hapo kwa sababu leo ni siku ya hitimisho ya semina ambayo tumekuwa nayo wiki nzima ya maombi. Tunamtukuza Mungu sana kwa kadri alivyotuhudumia, ambao mkuwepo hamkupata nafasi, wale waliokuwepo waliomba kwa ajili yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno tulilopewa la mahubiri naomba tusome tukiwa tumesimama hivyo hivyo, tutakaa ninapotakapoendelea. Neno la mahubiri tulilopewa, tumepewa kitabu cha Marko, kitabu cha Marko sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 27 mpaka 33. Marko 7 Marko 8 27 mpaka 33. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani? Wakajibu, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, Nanyi mwanisema, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akaanza kuwafundisha akawaambia, imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu na makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu atafufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akamtazama, akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu anawauliza wanafunzi wake akitafuta kujua kama watu wanamjua yeye ni nani. Na majibu yanatuonyesha kila mmoja alikuwa anasema kwa jinsi alivyokuwa anaelewa, wengine Eliya, wengine Yohana, wengine nabii. Lakini Roho Mtakatifu akamfunulia Petro, akajua kwamba wewe ndiye Kristo. Na Yesu akamsihi kwamba wasiendelee kuambia watu, ndipo alipowaambia ni nini kinachoenda kumpata. Lakini Petro akakataa, akawa anapinga kwamba hiki kitu hakiwezi kukukuta. Lakini Yesu tunaona majibu yake, anamwambia nenda nyuma yangu wewe Shetani, kwa kuwa huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Unaweza ukasema kwa nini Mungu alimwambia Petro kwamba ni Shetani? Alikuwa azungumzi na Petro kama Petro, alikuwa anazungumza na roho itendayo kazi ndani ya Petro, roho iliyomvaa Petro kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni mwana wa Mungu na umeokoka na unamjua Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukawe ukijua wewe ni fumbo. Wewe ni fumbo, sababu ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, ukiangalia hii maneno haya, kuna mahali anasema mwili na damu havikukufunulia haya. Ina maana ni kitu kilichofungwa. Kama wewe Yesu Kristo yuko ndani yako, usitafute watu wengine wakujue, tafuta wewe kumjua Kristo. Amen. Na wengine atakuelezea kwa namna ya tofauti, lakini Kristo aliyekuita ndiye anayejua wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usitafute watu wengine wakuelezee, ila wewe ndio utakayeelewa Kristo aliyekuita kwamba amekuita wewe ni nani. Na hiyo imetuletea shida kwa sisi ambao tunatumika. Mwingine atakwambia, yani wewe unanibariki, utakuwa nabii. Na utasema kweli, kumbe mimi nabii. Kitoka hapo, yani wewe ni mwalimu mzuri sana. Utasema leo mimi mwalimu. Yaani wewe kwa kweli kwenye uinjilisti unatubariki sana. Sema haleluya mimi. Yaani utakuwa unatangatanga kila mahali wewe uko, lakini wewe ni nani? Wewe ni nani? Najijua wewe ni nani? Wewe ni fumbo uliyefumbwa ndani ya Kristo. Kila alichokiweka ndani yako ndicho kitakachokutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nitoke huko kwa sababu sitaki kukuzungumzia sana, kwa sababu leo tunahitimisha. Ndani ya wiki nzima tulikuwa na somo linalosema ili uweze kufanikiwa lazima ujue ulimwengu wa roho unavyotenda kazi. Ili niweze kufanikiwa katika maisha yoyote ya mwili, ya rohoni, lazima nitambue ulimwengu wa roho unafanyaje kazi. Nisipojua ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, na maana kufanikiwa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulimwengu wa roho sio kitu kinachoonekana mwilini, kinachoonekana kwamba ulimwengu wa roho ni huu hapa. Hapana. Na haijalishi kwamba siuoni, sio kwamba haupo, upo. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, wakati Mungu akianza kuumba, tunaambiwa nchi ilikuwa ukiwa. Tukisoma kwenye Mwanzo 1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na Roho akatulia, na Roho akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Natafuta kitu gani? Hapo mwanzo hakukuwa na kitu. Lakini Roho alipotulia juu ya vilindi vya uso wa maji, Mungu akasema iwe nuru. Ulimwengu wa roho unatawaliwa na vitu viwili. Unatawaliwa na roho, unatawaliwa na neno au tamko. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajasema haikuwepo nuru, lakini aliposema ikawepo nuru. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili, ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa mwili ni mfano wa ulimwengu wa roho. Unayoyaona mwilini ni mfano wa ulimwengu wa roho. Kabla hivi vitu vinavyoko mwilini havijawa mwilini, vilikuwepo rohoni, akavitoa rohoni vikaja mwilini. Kwa hiyo lazima tutafute kujua huu ulimwengu wa roho unafanyaje kazi ili niweze kufanikiwa katika mwili, kwa sababu kila kitu kinatoka rohoni kuja mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili, kwa hiyo hata huku duniani tuko watu wa aina mbili. Tuko watu wanaotumika ufalme wa nuru, kuna watu wanaotumika ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukae tukijua kwamba ulimwengu wa roho una watu wa aina mbili kama kulivyo na sehemu zake mbili. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatafuta kufanya kazi na shetani ni roho. Ili afanye kazi mwilini lazima apate mtu atakayemuingizia roho juu ya kile kitu anachotaka kufanya. Mungu ni roho. Ili afanye kitu duniani lazima aingie ndani ya mtu afanye kitu. Mungu alipotaka kuja duniani kukomboa ulimwengu, alitafuta mwili wa Mariamu akampandikiza Kristo Yesu ili apate mwili aweze kufanya kitu duniani. Mungu akitaka kuingia kwenye wizara fulani, atatafuta mtu anayefiti hapo aingie humo naye ili aweze kufanya kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16 anasema, si nyinyi mlionichagua bali ni mimi nimewachagua, nimewaweka. Nimewaweka. Hatujachagua sisi kuwepo hapa. Nani alijua kama leo utakuwepo hapa? Lakini huko hapa kwa sababu gani? Mungu amekuweka ili umzalie matunda na matunda yake yapate kukaa. Kama umewekwa na shetani, na shetani anasubiri matokeo juu ya kile ambacho amekuagiza kufanya. Bwana haleluya, haleluya. Kwa hiyo ulimwengu wa roho kama umegawanyika katika sehemu kuu mbili, tuko kwenye mashindano. Tuko kwenye mashindano. Kila ufalme unatafuta kuonyesha nguvu zake. Mungu anatafuta kujionyesha na shetani anatafuta kujionyesha. Na tutajuaje anatafuta kuingia ndani ya mtu aanze kufanya kile ambacho anatafuta kufanya? Ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Ina maana kitakachotusaidia sisi kuwa hodari na kushinda ni ule uweza wa Kristo kuwepo ndani yake. Na ndio maana Mtume Paulo anatuambia kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 17, sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18 anasema, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo atupe sisi roho ya hekima na maarifa na ufunuo katika kumjua yeye, na macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utakatifu wake jinsi ulivyo. Kwa hiyo lazima tujue uweza wake unavyofanya kazi, ndipo tutakavyoweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 anasema, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu sisi si za damu na nyama, hazina uwezo katika ulimwengu huu wa mwili, bali silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo ili niweze kushinda, mimi vita yangu ni ya rohoni, sio ya mwilini. Ukiona unapita mahali adui anakuvuta kuja mwilini, anatafuta kukumaliza, kwa sababu anajua wewe silaha za kwako haziwezi kufanya kazi mwilini. Silaha za kwako wewe zinafanya vita na zinaweza kushinda rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa giza na wa nuru vinatawaliwa na vitu vikuu viwili ambavyo ni roho. Sasa ni roho ipi itakayokuwepo inatenda kazi hapo inaamuliwa na ni falme upi unatawala, na ni neno la ufalme upi limeachiliwa. Kama ni neno lililotamkwa limetoka kwenye ufalme wa giza, ina maana ulimwengu wa giza ndio utakaokuwa unatawala. Neno likitamkwa na roho inayotenda kazi ni ufalme wa nuru, basi ufalme wa nuru ndio utakaokuwa unatawala watu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakuta kwenye familia mnatawaliwa na ulimwengu wa giza, lakini chanzo chake ni roho iliachiliwa na tamko likatamkwa likasimama kushikilia watu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi huwa napenda kuzungumza kwamba pamoja na yote, jifunze kuwa unaweza kuomba na kutamka mwenyewe. Yaani ujue wewe mwenyewe kujitamkia. Yaani usikubali kila siku kwenda mahali kuombewa, kwenda mahali kuombewa. Sikatai kwamba kuombewa, sisemi kwamba ni dhambi, lakini hakikisha unakuwa na maarifa ili uweze kutamka wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu atakaye kutamkia hutojua atakutamkia nini. Anayekuombea huwezi kujua huyu anayekuombea amebeba roho gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hatuwezi kujua huyu anayeniombea amebeba roho gani. Ukiangalia kwenye kitabu cha Yona, kwenye kitabu cha Yona sura ya kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, nataka nizungumze tu hapo, sitasoma kwa sababu muda wa kwetu ni mchache na natamani tuombe. Wewe ukienda soma Yona ile sura ya kwanza, lakini ukifika kwenye mstari wa 7, wa 8 na wa 9, utaona Yona wakati anamkimbia Mungu amepanda kwenye merikebu, tufani imepiga, watu wameanza kutupa vitu, mizigo, wanafikiri labda shida ni upepo, wanafikiri shida labda mizigo ni mingi ambayo iko kwenye boti yao, basi tuanze kutupa. Lakini kila wakitupa hawaoni matokeo kwamba labda tumepunguza hii mizigo na tunaona utulivu katika safari yetu. Wakasemezana wao kwa wao, wakasema tupige kura tujue mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani. Piga kura, kura ikamwangukia Yona. Wakasema, wakamfuata, wanamuuliza Yona, wewe Yona, kazi yako ni kazi gani? Na wewe ni mtu wa kabila gani? Natafuta uone kazi yako ni kazi gani. Kwa nini hawakuanza kumuuliza umetokea wapi? Wanatafuta kujua kazi, kwamba mabaya haya yametupata kwa sababu yako. Wewe umetumwa hapa kufanya nini? Wewe kazi yako ulitumwa kwenye kwaya kufanya nini? Kuvuruga kwaya. Umetumwa kwa watoto kufanya kitu gani? Kazi yako hasa ni nini? Mungu anasema sio ninyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua, nimewaweka mkazae matunda. Kwa hiyo kama ametuweka, ametupa kazi, ametupa agizo. Ndio maana wanauliza, wanataka kujua kazi yako wewe ambaye mabaya haya yote yametupata ni kwa ajili gani? Wewe kazi yako ni kazi ipi? Umetumwa kufanya nini? Wewe huko hapa kwenye hii madhabahu ya Kibaga kwa kazi ipi? Huko kwenye kwaya ya vijana kwa kazi gani? Nimesema Mungu akitaka kwenda mahali anatafuta mtu anaingiza roho ya kwake ili akafanye kile anachotaka kitokee. Vivyo hivyo na shetani hawezi kuja na mapembe na manini tukamwona ametua hapa. Hapana, hata kuingia mtu ndani anaanza kuachilia uharibifu. Nimesema akitaka kuingia kwenye praise team atamtafuta binti huko au kijana aingie huko. Sio tu issue ya kuimba, ndio maana huwa anasema mara nyingi tunaoimba tusifikiri issue ni kuimba tu. Baada ya kuimba ushawahi kujiuliza niko hapa kwa ajili ya nini? Nilitolea mfano, wote tuna sauti nzuri kabisa za kuimba, au ni vijana sijui uinjilisti kwa yakuu. Kwa nini wao useme mimi nitaimba kwa yakuu tu, siimbi uinjilisti? Na maana kuna cha msingi ambacho Mungu amekuwekea hapo zaidi ya kuimba.
Hallelujah.
Kuna kitu Mungu amenisababishia mimi niende kuolewa kwenye ile familia niliyoenda kuolewa. Zaidi ya kuzaa watoto kuna kazi nyingine ambayo Mungu anatafuta kuiona kwenye hiyo kampuni uliyoko.
Amen.
Sio tu kwamba kwa sababu una ujuzi kwamba kama wewe ni fundi seremala nikisha labda nikatengeneza milango yangu hapo ikavutia. Baada ya kutengeneza milango, Mungu anatafuta nini? Amekupeleka hapo kwa kazi gani? Vivyo hivyo na shetani akiingiza mtu mahali, mlikuwa mnaimba vizuri, mlikuwa mnaomba vizuri, ghafla mnajikuta tu mnaanza kuingia na uzito, hamuoni sababu, hamuoni umuhimu wa kuja ibadani. Mnajiuliza, hata wakikuuliza kwa nini hujaja, huna sababu. Kuna watu ashaingia, nyinyi hamtajua kazi yake, kwa sababu kazi inafanyika rohoni kwa tamko na roho iliyoingia. Akiwa anazungumza hata kuambia kwamba sasa hivi nazungumza nini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata juzi nilisema hapa, nikasema isikupe shida kuvaa joo, isikupe shida mtu kuwa na tumbo liko huko na msalaba unaning'inia mpaka magoti, isikupe shida mtu akiwa na nini, tafuta roho itendayo kazi ndani mwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tamko la kwako linaweza kuleta Mabadiliko makubwa. Ndio maana tunahimiza tuombe. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Luka 18 imetupasa kumuomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Hajasema saa fulani asubuhi au kesho. Siku zote. Ina maana katika kuomba, katika kunena, katika kuzungumza, kuna vitu nabadilisha, kuna vitu vinatokea. Nisiposema nikanyamaza, wananipandia vingine. Ndio maana nasema walipolala mpanzi akapanda mbegu njema, lakini tulipolala adui akapanda magugu. Aliyapandaje? Kwa maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya wa Kristo.
Amen.
Kwa hiyo tukae tukielewa tumezungukwa, yani tumezungukwa, kwamba ukae ukijua mahali popote ulipo, na shetani hachagui kwamba atamwingia mtu saa ngapi. Ndio maana tumeona huyu huyo aliyetoka kufunuliwa kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, huyo huyo anamwambia hapana, haya hayawezi kukupata wala hayawezi kukukuta. Yule yule. Kwa hiyo shetani anapata nafasi muda wote, yaani ukikaa vibaya ishaingia, ishaingiza cha kwake, anaweza kufanya uharibifu muda wote. Kwa hiyo hivi vitu vingine visikutishe. Watu wa Mungu, tuamke, tutoke huko ambako tumekaa tukikandamizwa. Kama ulimwengu wa roho unatawaliwa na vitu viwili, sasa unaniambiaje kwamba ninaweza kuombea matatizo ya ukoo, matatizo yaliyotushikilia, sijui ni mtaa, sijui ni biashara, sijui ni kazi, kwa kunyunyizia chumvi tu, kwa kupaka mafuta tu, pasipo roho na tamko, pasipo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tumejikuta tuko mahali tumefungiliwa tu, hatutoki hapo, hatujui ni kwa nini. Unasema kwa kweli Mungu anajua, Mungu anajua. Ni kweli Mungu anajua. Usipotamka kwa kinywa cha kwako ukanena neno, Mungu hawezi kukupa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapata tu hivyo vya neema neema tu, lakini kuna mahali tunakaa tumeshikiliwa. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10, yule malaika anakuja anamwambia Danieli kwa habari aliyomkuta kwamba ulipoomba tulisikia, lakini hapa alikuwepo aliyezuia, na hapa nimekuja kwa sababu ya maombi yako. Danieli angenyamaza, ina maana asingepokea vitu vya kwako. Vingapi vilivyopotea tu njiani uliponyamaza? Neno la kwako unalolitamka ndilo Mungu anatumia kama silaha, ndilo Mungu analitumia kuleta mabadiliko juu hicho kitu ulichokitaka, ndilo analolitumia kukuletea hicho unachokitafuta. Tuliangalia juzi kwenye kitabu cha Wafalme sura ya 6, tumezungukwa na jeshi kubwa. Elisha anamwambia walio upande wetu ni wengi. Kwa hiyo ufalme wa giza, yeyote aliyewekwa na ufalme wa giza ana jeshi lake, na wewe uliyewekwa na ufalme wa nuru kuna jeshi lako limekuzunguka, lakini hilo jeshi haliwezi kufanya kazi kwenye ulimwengu wa roho pasipo silaha ambayo ni neno lako. Kitabu cha Zaburi 103:20 anasema, enyi malaika mlitendeao kazi neno. Ninaposema apigwe, kinachosababisha kupiga sio tu kwa sababu nimetamka. Wako malaika ambao wako shapu wanaochukua ile neno nililotamka wakaliingiza kazini. Ile neno langu ndilo linatumika kama upanga, ndio linatumika kama silaha, ndio linatumika kama nyundo, ndio linatumika kama sururu. Hatutaki yaani hatujishughulishi, tupo tunataka vitu vyepesi. Sikiliza, ufalme wa Mungu toka enzi za Yohana Mbatizaji unatekwa na wenye nguvu na walionazo ndio watakaotekwa. Sio kirahisi tu, sio kwa vitu vyepesi, vitu teketeke. Ufalme wa giza uko active. Kwa hiyo na sisi lazima tukae macho, ndipo tutakapoweza kufanikiwa. Kama wao wanatamka, wewe unashindwa nini kutamka? Kama wao wanaomba, wewe unashindwa nini kuomba? Ambao mlishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji mnaelewa. Kama hujawahi kwenda, shauri yako. Usinijibu ila ni shahidi. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, huwa anajiamlia tu, anaanza kusema sasa hapa chukua hiki. Kwa nini anataka wewe useme? Unataka tufanyeje? Tumfanyeje mtu huyu? Sasa wewe ulikuwa unaonaje? Kwa nini anasubiria neno lako? Mapepo yanasubiri utoe neno, yalichukua lile neno ulilotamka ndio waende kufanyia kazi. Kinyamaza wakanena wao, watakunenea kinyume. Hakikisha unapangua. Siku moja tulikuwa tunatoka kwenye huduma mahali, nilikuwa na fundi mitambo wangu. Wakati tuko Kwenye foleni akaja mtu mwenye baskeli akawa anajipachika pachika tu. Sasa kumbuka tuko kwenye foleni. Mara ghafla akaanza kutoa maneno magumu, yani anatamkia maneno magumu. Ukatoa wewe miguu sio nini? Sasa huyu juzi ndo amenikumbusha. Akasema ulinishangaza siku ile. Dakika hiyo hiyo ukabatilisha yale maneno. Nikamwambia sikia, wanapokutamkia usifikiri yametamka tu bahati mbaya. Roho ipo inatumia yale maneno kuhakikisha inatekeleza lile tukio. Ina maana unaweza ukajikuta tu unapata ajali, kumbe kuna maneno ya mtu alikutamkia. Kwa hiyo unaposikia neno linatamkwa kinyume, jifunze kulibatilisha. Ulimwengu wa roho ndivyo unavyofanya kazi. Wamekutamkia maneno magumu na wewe tamka kinyume. Anasema hujabatilisha mashauri ya watu. Kama yako mashauri, na maana anabatilisha yale mabaya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno lako hilo hilo anamwambia Elisha, anamwambia Gehazi kwamba walioko upande wetu ni wengi. Akamwomba Mungu, Mungu mfungue huyu mtumishi wako hapate kuona. Mungu akamfungua. Alipomfungua akaona. Alipoona, Elisha akarudi kwenye maombi akasema, wapigwe upofu watu hawa. Mungu, neno linasema Mungu akawapiga upofu sawa sawa na neno la Elisha. Ina maana angenyamaza, lile jeshi lingekuja kupigana. Na kama lingekuja kupigana, si kwamba jeshi la upande wa Mungu alikuwepo, lakini lina neno gani la kutumia ili kufanyia kazi? Kwa hiyo ndugu yangu, unapoamka usiamke tu ukakurupuka tu, hujui kwa waliotamka wametamka nini. Batilisha kila mashauri ya waovu, tamka wewe unatakeje. Ndio maana anavyotuambia kwenye kitabu cha Ayubu 38:12, ipangie siku yako unataka iendeje, yajulishe mapambazuko yake mahali pake, uisemeshe, sema, sio kunyamaza. Haleluya.
Amen.
Nguvu za giza wanatushinda hapo. Wao wako vizuri, anasema waketio langoni ulisema, wanasema nini? Wanakutamkia nini? Watoto wako wametamkiwa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Wakikutamkia ambao sio makusudi ya Mungu, kama wewe hujabatilisha yatatokea hivyo hivyo kama ambavyo yametamkwa. Bwana asifiwe. Na nitajuaje sasa? Nitajuaje kwamba ni roho ipi inayotenda kazi? Nitajuaje kwamba tumekamatwa na kitu gani? Kwenye familia ya kwetu sisi tumeshikiliwa na kitu gani? Kwenye kitabu cha Yeremia 44 kuanzia mstari wa 28 29 anasema mtajua ni neno la nani linalotawala pale mtakapoanza kuyaona mabaya yameanza kuwapata. Mtajua ni neno la kwangu au ni neno la kwenu. Ina maana kumbe kama ni mabaya yanayotenda kazi kwenu ni vifo vya aina moja, watu si magonjwa ya sukari, presha hayakomi. Kaa ukijua kuna neno la adui ndilo lililotawala, lilitamkwa kwamba watu wa nyumba hii hawatakaa wafanikiwe. Ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia 22, 29:30 nchi inaambiwa iandike habari za mtu huyu kwamba hatofanikiwa, iandike. Kwa hiyo ardhi imeshikilia, mbingu ni shahidi. Maana anasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 50 kuanzia mstari wa 4, siku anakuja kuhukumu, anasema ataziita mbingu na nchi kuwa hukumu watu. Kwa hiyo hizi ziko kama shahidi, maneno yakitamkwa na baki imeshikilia. Wewe mwenyewe ukijitamkia mabaya, shetani analikamata lile neno, analitumia. Nasema mbona mabaya yeye yamenipata? Anasema alitamka yeye mwenyewe na sisi tukatumia hili neno. Alitamka mahali pale, mimi kwa kweli maisha yangu ni magumu. Kila siku najiona maisha yaendi. Kwa nini ulijitamkia wewe mwenyewe? Ndio maana anasema usije ukasema mbele ya malaika kwamba kinywa changu kilinikosesha. Kwa nini unajitamkia mabaya? Ndipo ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Ukisema kwa kweli siwezi. Na niseme na walimu, tuwaombe katika jina la Yesu. Roho wa hekima akae katika vinywa vyenu.
Amen.
Kabisa, Roho wa Mungu awaguse. Msiwatamkie watoto, hata kama unaona elewi, usimuite wewe upo tu kuku, wewe kitumbua, usimtamkie hayo. Angekuwa wa kwako, angekuwa wa kwako. Ni mimi na wewe tunauletaje? Kwa maneno ya vinywa vyetu tunatamka nini? Yale mabaya tunapoyaona, usikae pembeni kwamba yanihusu, ndio maana umeyaona. Unaposikia kitu kinakukeleketa, vijana, usitamke vijana wa siku hizi. Ndio maana Bwana ameachilia signal ili uyaone hayo. Unapoyaona, anza kusimama, tumia kinywa chako kama Mungu hata kuangusha ngome.
Amen.
Ni kwa neno la nani tumetawaliwa? Ninatamani usafiri kidogo uende mpaka kwenye familia ya kwenu. Nenda mpaka kwenye ukoo wa kwenu. Nenda mahali ulikozaliwa. Ni habari gani zilizoandikwa? Je, ni kwa neno la nani mmekuwa katika hali hiyo? Ni kwa neno la nani tunaishi maisha haya? Ni kwa neno la nani tuko maskini hata tukitafuta kumsaidia mwenzake 5,000 hayupo? Ni kwa neno la nani mabinti zetu wanazalia tu nyumbani? Ni kwa damu ya Yesu. Naomba toba juu ya kila neno lililotamkwa kinyume na maisha yangu, nikafungwa jinsi nilivyofungwa. Baba wa rehema, naomba toba, naomba rehema juu ya maisha niliyopita, ninayoishi. Ninakusihi Bwana, unirehemu, unisamehe, unitakase. Kila neno lililotamkwa likanifunga kwa namna yoyote, e Mungu, nakuja mbele zako, ninakusihi mahali popote hilo neno liliko, naituma damu ya agano jipya ikabatilishe kila maagano ya uharibifu, maana umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na imwaga hiyo damu ya agano jipya kwenye kila ardhi iliyotunza kumbukumbu juu ya hayo maneno yaliyotufunga na kutushikilia kama familia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninafuta kila kilichoandikwa kinyume na mimi. E Mungu Baba, chochote kilichosemwa kwenye maisha yangu kilichosababisha uharibifu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ninakusihi Bwana Yesu, ingilia kati maisha yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kama unajua kuna neno unalijua uliwahi kutamkiwa, au umesafiri umeshaangalia familia kwenu ukagundua kabisa kuna kitu kilichotufunga kupitia maneno, naomba uje hapa mbele tufanye maombi dakika chache tu, tukimbie na muda wetu. Natamani tuende mbele za Bwana kuomba. Kama huku ndani unajua hakika kuna neno ambalo limenishikilia, ambalo limenifunga, limefunga maisha yangu, niko hivi nilivyo kwa sababu ya yale maneno, niko hivi nilivyo hata kama sijui, kwa sababu ya mabaya haya yanayotupata, ni kwa sababu tu ya yale maneno tuliyonenewa, ni kwa sababu tu ya yale ambayo yametamkwa yametushikilia. Anasema mabaya haya yatakapoanza kuyapata, ndipo mtajua ni neno langu au ni neno la kwenu. Ikiwa kuna maneno yalitamkwa, tumeshikiliwa nayo, tumefungwa nayo, yameleta mauti, yameleta misiba, yameleta uharibifu, yameharibu kazi, yameharibu ndoa, yameharibu elimu za watoto, haya yametukamata. Anasema mtajua pale mtakapoanza kuyaona mabaya, mtakapoanza kuyaona mabaya, haya mabaya yaliyotukamata. Tunaenda kupangua hayo maneno. Kitu cha kwanza, elekeza moyo wako kwa Bwana. Moyo wako uelekeze kwa Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, leo neno hili umelituma kwa ajili yangu na niko tayari. Huenda kuna mtu mmoja alikusudiwa, lakini kuwa kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Aliposikia kwamba Yesu anapita, akasema na mimi leo ni zamu yangu, nitapita hata kama sio mwaliko wa kwangu, nitagusa tu vazi. Basi naiomba hiyo imani iumbike ndani yako, ili unapoomba hata kwa ajili ya ndugu zako, umeshapiga picha, unawaona kaka zako, unaona wajomba zako, unaona ukoo upande wa mama, upande wa baba, tukoje? Maisha tuliyo nayo ni ya namna gani? Kaka zako wakoje? Ni ulevi, ni uzinzi, ni bangi. Hao wengine wamesoma, lakini hata walivyovisoma havina matokeo yoyote. Mabaya. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako Baba, unanijua na unajua yote yaliyonishikilia, yaliyofunga maisha yangu, kila maneno yaliyotamkwa, yaliyoleta uharibifu, yaliyoleta mauti, yaliyoleta magonjwa, yaliyotufunga kwenye familia. Baba wa rehema, niko mbele zako, niko hivi nilivyo kwa sababu ya hayo maneno. Ninasihi nguvu zako katika jina la Yesu, nguvu zako e Bwana zipite katikati yangu, ziondoe hayo maneno yaliyoshikilia maisha yangu, yaliyofunga hatua zangu.
Yaliyofunga hatima yangu kwa jina la Yesu, hayo mabaya yaliyotushika, yaliyotukamata, yaliyotufunga kutokana na yale maneno na ile roho ya mauti iliyoamriwa kuharibu uzao, kuharibu ndoa, kuharibu kazi, kuharibu biashara, kuharibu masomo, napeleka damu ya Yesu, naita damu ya Yesu ikapite na kuninenea mema, ikapite na kunitoa hapo mahali nilikoshikiliwa kwa damu ya Yesu. Napangua hayo mabaya, napangua hayo mabaya, napangua hayo mabaya, napangua hayo mabaya walionielekezea, walioyaamuru kwenye malango yetu, walipoandika habari mbaya habari ya maisha yetu, kwa jina la Yesu, mabaya yote yaliyotupata na ajili ya damu, na ajili ya damu, na ajili ya damu, damu ya Yesu ikaninenee mema, ikaninenee mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tamka neno lako tu moja, weka damu ya Yesu nitakaswe mimi, ninaomba. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninasimama mbele zako e Bwana kwa ajili ya watakatifu wako hao. Unajua maisha yao na unajua mahali walipo na unajua mahali gani wamekamatwa na unajua e Bwana, lakini kwa kuwa walifungwa kwa maneno, nasi tunasimama kwa neno la kwako Baba, tunabatilisha kila maneno yaliyotamkwa, yaliyofunga maisha yao, yaliyofunga uzao wao, yaliyofunga ndoa zao, yaliyofunga kazi zao, yaliyofunga biashara, yaliyofunga afya, yaliyofunga masomo, yaliyofunga hatima, kwa damu ya Yesu napangua hayo maneno, na haribu hayo maneno, hiyo nguvu ya hayo maneno naondolea uhai, nayaondolea uhai kwa damu ya Yesu. Navunja hiyo agano, navunja hiyo agano, navunja hiyo agano. Toka, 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 toka! Achiliwa kwa damu ya Yesu, achiliwa kwa damu ya Yesu, achiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mtoe kwenye hayo mapango, mtoe mahali alikokamatwa, mtoe mahali alikofungwa. Maneno yote walioyatamka, andika habari za mtu huyo, maneno walioyatamka na yale yaliyoandikwa, tunafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunasihi nguvu zako zipite, zipite, pita kwenye hiyo ofisi, pita kwenye hiyo ndoa, pita kwenye hiyo biashara, pita kwenye hiyo afya, pita e Bwana, pita kwenye ndoa zao, pita makazini kwao, pita Yesu, pita, batilisha mashauri yao, maneno yao, udanganyifu wao, maana umesema wewe ndiye watiaye waganga wazimu na maarifa yao yanageuzwa kuwa ujinga. Tunayageuza yakawa ujinga, yakawa makapi mbele ya neno lako kwa jina la Yesu. Na washa moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Naomba huyo dada Ramandoro msikilia ndoro boko kwa damu ya Yesu Kristo korandoro bosiki kondarabakoria koriandarabasaya kwa jina la Yesu Kristo. Niangalie usoni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila maneno yaliyotamkwa juu yake, hayo maneno yaliyomshikilia, hayo maneno yaliyomfunga, hayo maneno yaliyotamka, hilo vazi alilovishwa kwa damu ya Yesu, yenye mapepo toka kwa jina la Yesu, toka, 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 mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie kwa damu ya Yesu, aachiliwe na hayo maneno aliyoyatamka kwa jina la Yesu Kristo. Tunayafuta, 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 tunayaondolea uhai na nguvu zao, tunatengua, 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 tunakata kwa jina la Yesu, tunamchomoa huko walikomweka na maneno walioyanena, tunavua hilo vazi la uharibifu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, tunakusihi Bwana, pita na nguvu zako, pita waokoe, pita wafungue, pita warehemu, pita wasaidie. Hayo mabaya yote tunayageuza, tunayageuza njia wanayoitumia, magonjwa, uharibifu, ulevi, magomvi kwenye familia, toka, achia uzao, toka, achia huo ukoo, achia hiyo familia. Tunafuta maneno yao, tunayabatilisha, hayatasimama, hayatatokea tena. Tunachora mstari kwa damu ya Yesu, tunatengua mashauri yote yaliyoachiliwa na kuzimu, tunafunga huo mlango. Anasema kwenye Ebrania, Wa Nazareth. Asante Bwana Yesu, asante kwa neema yako Baba, achilia nguvu juu ya watu wako hawa, wakapate namna ya kuvuka, wakapate namna ya kutoka mahali walipo, wafunguliwe na kuwekwa huru sawa sawa na kweli yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Mungu awabariki. Nenda endelea kuomba, batilisha hayo maneno, hata kama uyajui, hata kama hujui, wewe pangua. Ukiona kuna